Bwana asifiwe. Hamjambo, habari ya asubuhi. Na chukua nafasi hii kusema karibu katika mwezi wa saba. Mwezi wa saba umebaki miezi mitano tumalize mwaka. Nakaribisha katika Swahili Channel ya Dr. Wilson. Na mimi nasema Mungu apewe sifa, Bwana abarikiwe na aliyetupa nafasi na ruhusa ya kuwa hai na kuwa wazima leo. Sasa leo video yangu inazungumzia habari za cleansing. Kwa Kiswahili sijui ndio kujitakasa ama kufanya nini. Cleansing kwa Kiswahili. Yaani naongea habari za kujitakasa. Kujitakasa. Tutasema maandiko leo katika kitabu cha Ayubu 11 kuanzia mstari wa 12. Hata mpumbavu anaweza kupata hekima, japo kuwa mwanadamu huzaliwa kama mtoto wa punda mwitu. Wewe ukiweka moyo wako kwa uelekevu na umnyoshee Mungu mikono yako, na kama kuna uovu mikononi mwako uweke mbali nawe, wala usikubali upuzi kukaa hemani mwako. Usikubali upumbavu kukaa hemani mwako. Haya ni mambo manne ambayo nataka kukusaidia. Kitu ya kwanza ni uelewe kwamba unaweza kuwa ulizaliwa makosa, lakini hekima iko kwa kila mmoja, anaweza kutafuta akapata. Mungu ndiye anapeana hekima. Hekima ni gift, ni zawadi, ni karama tu ambayo Mungu hupeana. Sasa maandiko yanasema unaweza kuwa mpumbavu aje, unaweza kuwa mjinga, unaweza kuwa umezaliwa vibaya chini ya dhambi ama nini, kama Daudi mamake alimtundika akiwa katika mimba na hatiani, vile yeye anaomba katika kile kitabu cha Zaburi 51, akiomba pale mstari ule wa 5 kwamba mamangu alinitundika, alinipata mimba kwa hatiani. Hata mpumbavu anaweza kupata hekima. Sasa jambo la kwanza la kujitakasa ni kuweka moyo. Maandiko yanasema wewe ukiweka moyo wako kwa uelekevu. Moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote na una ugonjwa wa kufisha. Hiyo ni Yeremia 17 mstari kuanzia wa 9 pale. Sasa nataka uangalie ujue kwamba mwezi huu wa saba ukiweka moyo wako kwa uelekevu, okay? Yaani tengeneza moyo wako usiwe na matatizo yoyote na Mungu na wanadamu. Weka moyo wako kwa uelekevu. Mathayo 5 mstari ule unasema pale kwamba heri wenye moyo safi, hao watamuona Mungu. Nadhani mstari wa 8. 5 na mstari wa 8. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Utamuona Mungu katika maisha haya. Utamuona Mungu akikuonekania. Usafi wa moyo unavutia Mungu ndani yako. Hiyo ndiyo kitu nataka uangalie sana, sababu moyo ndio steering ya maisha yako. Kama utakosa kuweka moyo sawasawa, hata ibada zako zenye unafanya, maombi yako yenye unafanya, yote yatakuwa na matatizo. Hata Mungu hawezi kuyajibu kwa sababu malengo yako katika moyo ni mabaya. So ukitaka uwe na baraka mwezi huu wa saba, na kutakia heri njema ya mwezi wa saba, na kutakia mafanikio katika maisha yako, uwe na afya nzuri na uwe na maisha ambayo yatakuwa ya faida. Angalau mwezi huu siku 31 zikuletee faida, angalau usiende hasara. Kila siku Mungu hunena mema katika siku zetu. Mungu ananena mema katika maisha yetu, na katika kila siku Mungu amejaza kila siku na mema. The Bible says kwa Kizungu ya kwamba he loads the benefit, daily benefit in our life. Lakini siku inaweza kukataa. Mwezi wa saba unaweza ukawa makosa, unaweza ukakuendea vibaya kama utaangalia mambo haya ninaweza kuambia. Hata recipe zenye utafanya zitaweza kwenda asileti faida. Vitu vya kiroho ambao unafundisha hapa vinaweza kosa kupa faida, hata uoni nguvu zake.
Kama moyo wako uko na makosa. Kwa hivyo maandiko inasema wewe ukiweka moyo wako kwa uelekevu, set your heart. Moyo unaweza kuwa twisted na vitu vingi, lakini uweke kwa uelekevu. Maandiko inasema kama na umnyoshee Mungu mikono. Hiyo ni maombi. Uwe mtu wa kuomba kila siku, uwe mtu wa kuzungumza na Mola wako, uzungumze na Mungu aliyekuumba. Habari za moyo wako, habari za watu wengine, habari za taifa, habari za miji, kwa ajili ya kijiji chako, kwa ajili ya watu wako. Uongee na Mungu matamanio ya moyo wako, uongee na Mungu habari zenye unataka zitendeke, ufalme wa Mungu utokee, makanisa ziinuke, uwezo wa Mungu uinuke, makanisani uponyaji uonekane, nguvu za Mungu zionekane, watu wamwishie Kristo. Fanya maombi ya moyo wako ukimnyoshea Mungu mikono. Na maandiko yanasema kama una uovu mikononi mwako usiweke mbali nawe. Kama una damu, umemwaga damu, umefanya mambo, unanyoshea watu vidole, basi uovu uko mikononi mwako. Panguza, takasa mikono yako, osha mikono yako iwe misafi, isiwe na mawaa. Wengine jana nimefanya ibada kwa kanisa, nimeombea mikono ya watu, chochote ambacho watu wanaenda kubariki kibarikiwe. Maandiko yanasema nitabariki kazi ya mikono. Sasa mikono ikiwa ina makosa, unaona kazi yako, biashara zako na huduma zako na vitu yenye unafanya havitakuletea faida, kwa sababu mikono haina baraka. So mikono ya wengi imepata laana, wengine wamemwaga damu, wengine wamenyoshea wazee mikono vidole, wengine wamelaani watu na vidole vyao na vinywa vyao. Sasa unakuta hauwezi kupata baraka. Maandiko yanasema kama kuna uovu mikononi mwako, mlango ule wa 11 mstari wa 14 Ayubu hiyo. Kama kuna uovu mikononi mwako, weke mbali nawe, wala usikubali upuzi kukaa hemani mwako. Usikubali ujinga, usikubali mawazo mabaya, usikubali nia mbaya ikutawale. Weke mbali nao mwezi huu. Basi nikwambie la kufanya. Maombi haya na hii andiko uelewe na zile andiko nimekutajia. Heri wenye moyo safi watamuona Mungu. Warumi 12, Waibrania 12 mstari wa 14. Tafuteni amani na watu wote. Tafuta amani na watu wote na ule utakatifu ambao bila mtu kuwa nao haiwezekani kumuona Bwana. Inakuhitaji ujue kwamba vitu hivi vinafanya kama Mungu amekujalia. Weka moyo wako sawa sawa, utaona mabadiliko. Na kutakia mwezi huu kuletee faida, na kutakia mwezi huu ukuongeze, na kutakia mwezi huu ukuletee manufaa. Magonjwa yawe mbali na wewe mwezi huu, watoto wako wasigonjeke. Naomba Mungu akulinde, maadui zako wasikuone, wale wanaokutafuta wasikuone, wale wanaotafuta kuangamiza kazi yako wasionekane, maadui zako wazikwe kabla yako. Hiyo ndio nakutakia. Nakutakia wale wanaowinda maisha yako wasikupate. Mungu akulinde na Bwana akutumia malaika wakutetee. Maombi haya kama utayafanya leo tarehe 1, fanya kwa siku 7. Kila alfajiri fanya vile nakwambia. Chukua chumvi ya bahari, changanya na asali, alafu weka kwa maji, ombea, alafu unaoga, alafu unafanya maombi haya, alafu ukimaliza chukua jani la mzeituni 3, andika kile unataka, alafu uandike, alafu uombe, alafu uchome mbele za Mungu. Alafu hivyo ndivyo nataka. Fanya hivyo kwa siku 7. Wapendwa, mtanitumia ushuhuda, wengine mtanitumia zawadi za pesa. Mungu atafungua milango ya mwezi wa 7, utaleta mamilioni kwako. Mwezi wa 7 utaleta faida hujaiona. Mwezi wa 7 milango itafunguka yenye hujaifunguliwa. Milango ambayo ilikuwa mibaya imefunguka itafungwa, na milango mizuri itafunguka. Marafiki waliokuwa wakora na waongo wanaokutakia kushindwa wote wataresign, wataondoka. Wengine wanaokutakia kutofaulu wote watakuwa deleted kutoka kwa maisha yako, na Mungu atakuletea wale wanafaulu. Mungu atakuletea wale wanainuka. Mungu atakuletea wale wanakusukuma karibu na baraka zako. Ndio Mungu atakuzunguka nao. Wema na fadhili za Bwana zitakufuata mwezi huu wa Julai. Mungu akutetee. Fanya hivyo kwa siku 7 na uwe na moyo unaotazamia mema. Utaona mabadiliko katika maisha yako. Mwezi huu nakutakia mema, nakutakia kila laheri, ulinzi wa Mungu, maisha mema na baraka za Bwana.
kwa maisha yako, kwa jamii yako, kwa watoto wako, kwa mumeo, kwa mkeo, pamoja na kijiji chenyu na mji unaokaa na nchi unaokaa ifanikiwe na ilindwe. Bwana itetee. Asante. Naitwa Dr. Wilson Tayo na nawatakia kila laheri. Tukutane kwa video inayokuja. Asante.